Mbali kidogo nje ya kaunti tuangalie matukio mengine. Tunaye Lois Wangoi, mwandishi wetu katika kaunti ya Uasin Gishu. Lois, bila shaka hicho ni kituo muhimu ambacho katika siku zijazo vyombo vyote vya habari vitakuwa vinafuatilia vyovyote vile uchaguzi huu utakavyokwenda nyumbani kwa naibu rais. Labda nini kinaendelea kwa sasa upande huo?
Asante sana wenzangu Salim Swaleh na Nuru kutoka kaunti ya Nairobi. Ni kweli ulivyotamka Salim, katika siku zijazo wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu na bila shaka kaunti zingine saba zilizoko katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa watakuwa wakifuatilia maamuzi mwaka 2022 kwa karibu, ikizingatiwa kwamba katika kinyang'anyiro cha urais mmoja wa waniaji ni mtoto aliyezaliwa hapa kaunti ya Uasin Gishu, akalelewa hapa, akasoma hapa na alianza nyota yake ya kisiasa baada ya kutoka hapa na kuelekea chuo kikuu kaunti ya Nairobi. Sasa siku ya leo wenyeji watafuatilia kwa karibu shughuli ya mwisho ya wawaniaji rais kuweza kujitetea ili kuhakikisha wanapata kura ambazo wanahitaji zijae debeni mwao ili kufanikisha azma yao ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, mmoja wao akiwa ni naibu wa Rais William Ruto anayetafuta kiti cha urais kwa mara ya kwanza kabisa chini ya chama cha UDA katika mwamvuli mkubwa wa kisiasa wa Kenya Kwanza. Sasa nataka tutangamana na baadhi ya wenyeji hapa mjini Eldoret tuweze kujua siku ya leo ina umuhimu gani katika safari yao ya kisiasa, ikizingatiwa kwamba wao watafika debeni siku ya Jumanne ili kuweza kumpigia kura mwaniaji wa urais wanayempenda. Pengine tuanze na wewe mam, karibu hapa. Haya, utaanza na majina yako na utueleze kwanza unafanyanga shughuli gani ya ujenzi wa taifa.
Okay, kwa majina yangu naitwa Mary Birgen Tarus. Mimi niliwahi kusimama katika kiti cha MCA katika Racecourse Ward na sikuweza kujaza kura, lakini ninasimama ni kwa ajili ya chama yetu ya UDA katika eneo hili.
Sasa siku ya leo mam, ndo siku ya mwisho kabisa ya chama cha UDA na vyama vingine vyote kuweza kujitetea kwa Wakenya. Unaona chama ambacho unakipigia upatu kimeweza kufanikisha shughuli hiyo vizuri, ama unahisi ni wapi kilikuwa na upungufu fulani?
Nataka kusema kwamba kama hapa Uasin Gishu tumejitayarisha kabisa kwamba on Tuesday tunaenda kupiga kura, na tunataka kuhakikishia our deputy president ambaye ni mtoto wa hapa nyumbani kwamba sisi tuko tayari na tuko tayari na zile ID ambazo tunafaa kutumia. Tumesema kwamba tutaweka vizuri ili tuweze kwenda kupiga kura. Tunajua yeye amejitayarisha sana, kwa maana tumemwona ametembea katika nchi mzima na ameomba kura, na tunajua kwamba tunaenda kupata ushindi mkubwa na atakuwa our fifth president, na tunaamini kwamba hivyo.
Asante mam, pengine nipate kijana, songa hapa. Tuanze kwa majina yako, alafu leo ndo siku ya mwisho ya wawaniaji urais kuweza kuomba kura. Unahisi mgombea urais ambaye wewe unataka kumpigia kura ameweza kujieleza ipasavyo, na ni nini ambacho kimekufurahisha kwa huyo ambaye utampigia kura?
Asante sana. Kwa majina naitwa Chege ama kwa jina la utani naitwa Yankee Kuyu. Kwa siku ya leo ndio kilele cha kampeni zetu. Na ningependa kusema mimi nimefurahishwa na mgombea wa urais wa chama cha UDA Daktari William Samoei Ruto kwa sababu ameweza kutueleza kinagaubaga ako na njia gani ya kupandisha uchumi wetu. Ameweza kutueleza plani yake, ameweza kutupia manifesto yake na tumeisoma na tumeelewa vizuri. Na mimi nataka kusema ya kwamba mimi namshukuru naibu wa rais ambaye anaenda kuwa rais wetu wa tano Jumanne ijayo. Naweza kumshukuru kwa sababu ameweza kuendeleza kampeni zake kwa amani na amekuwa akipa mbele amani kwa hii nchi yetu. Na mimi nataka kuomba vijana wetu siku ya Jumanne tuende tupige kura na tuende nyumbani na tuendelee kudumisha amani. Asante sana.
Asante, pengine tupate mzee, tueleze wewe mbona hukufika Nairobi, iwe ni pale Nyayo ama ni pale Kasarani kwa siku ya mwisho ya kampeni, na majina yako kwanza.
Naam, naitwa Daudi Kemboi. Tuliona hapana umwafaka wa kusafiri umbali wote kwenda Nairobi. Ilivyo na itakavyo kwamba ushindi wa William Ruto umeratibiwa na Mwenyezi Mungu. William Ruto ni kiakisi kamili cha Wasakatonge aslas kama mnavyosema nyinyi walosoma sana. Tunaamini na tunajua kwamba saa 2 usubuhi Ruto ni rais na hapana haja ya kusafiri umbali wote huo.
Tunachunga kura hapa.
Aha. Na pengine katika kampeni zake ni siku gani ambayo alihudhuria pengine eneo fulani na akatoa sera yake ambayo ilikupendeza zaidi katika kampeni zake?
Ruto hajawahi kukosea hata sekunde moja katika mazungumzo yake. Juzi alipokuwa hapa mjini Eldoret na hapo jana Nakuru na maeneo yote alozuru, Ruto amezungumza kwa utaratibu na inaonekana na malengo mazuri kwa jamii ya Kenya, kwa Wakenya kwa maana hiyo. Naam.
Asante. Sasa Nuru na Salim, kando na William Ruto ambaye ni mtoto wa nyumbani kufika hapa kuomba kura, vile vile tuliwaona wagombea wengine wa kiti hicho wakifika hapa. Tulimwona Profesa Wajackoyah kutoka chama cha Roots Party alifika hapa, naye Raila Odinga wa Azimio la Umoja pamoja na Martha Karua walifika hapa. Sasa wewe kama mkazi, nataka utueleze, nyinyi kama wenyeji, wawaniaji wa rais wengi walifika, je, umuhimu wa nyinyi kuwakaribisha na kuacha kila mtu auze sera yake ilikuwa ni ipi? Kama tulivyoona Raila Odinga alikaribishwa vizuri na William Ruto, naye Wajackoyah vivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kosgei. Sisi watu ya Uasin Gishu, sisi tu ni watu ya amani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tunashangaa viongozi wengine wakisema hapo Uasin Gishu ni hotspot, but sidhani hotspot iko Uasin Gishu. Sisi ni watu ya amani kabisa. Hiyo ndio tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, tuko amani na tunatakia William Ruto heri njema. Mungu tu amsaidie Ruto, atakuwa rais wa Kenya. Yes.
Aha, tupate kijana tukimalizia. Naomba tusonge nyuma tupate nafasi. Tusonge nyuma jamani. Aha, ukimalizia pengine kipindi cha kampeni kinakamilika siku ya leo. Wewe kama kijana, kipindi hicho cha kampeni uliweza kuona wanaowania kiti cha urais wakiweka bayana jinsi ambavyo watasaidia vijana ikiwa watafaulu pale debeni.
Nimeona wanasiasa wameweka mambo yao sawasawa, kila mtu amefanya kampeni yake kwa amani na kila mtu ameuza manifesto yake, ameuza sera zake, kila mtu amekuwa na manifesto yake, na wale ambao watachaguliwa watachaguliwa ni kwa sababu ya kazi ambao watakuja wafanyiwe, na hakuna mtu atachagua mwingine ati kwa sababu amehongwa ama kila mtu amefanya kampeni yake kwa amani, na Uasin Gishu itabaki kwa amani. Asante.
Asante sana Nuru na Salim. Ni baadhi ya maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa tupo mjini Eldoret. Baadaye mida ya mchana mchana tunataka kuelekea sub county ya Turbo, pale kijiji cha Sugoi, ambapo naibu wa rais hapo ni nyumbani pake, tuweze kujua na majirani wake wanafuatilia vipi shughuli hiyo. Ni kipindi ambacho wanasiasa wamekuwa katika hali ya mguu niponye, mara nyingine mfuko nipige jeki, lakini mara nyingi tu mdomo niokolee. Sasa sijui kama yote wanayosema wataweza kutimiza watakapofaulu debeni, lakini ni kwamba wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu na kaunti zote saba zinazopatikana katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa wanaendelea kufuatilia siku hii ambayo ndo ya mwisho kabisa, ili waweze ya mwisho kabisa kwa wanaowania kiti cha urais kuuza sera zao. Kwa sasa nawapeleka kaunti ya Nairobi, kwako Salim na Nuru.